Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu, ni siku nyingine njema Bwana ametupa, tutaifurahia na kuishangilia. Na leo tutaenda kuendelea na maombi yetu ya Novemba, kwamba Novemba ni mwezi wa kuimarishwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu atakuwa anatuimarisha kwenye kona mbalimbali ambazo ye Mungu anataka sisi tuimarike. Bwana anaachilia mafunuo. Haya mafunuo ndio yanayotuendesha sisi kwamba leo tutakuwa tunasimamia jambo gani, Bwana atuimarishe kona gani. Yeye ataachilia roho yake atakayesema nami, nami nitakuja kusema nawe ya kwamba kumbe Mungu leo anataka tuimarishe kwenye kona hii. Kwa mafuta yale atakuwa achiliwa kwa siku hiyo ndio tutakaotembea naye. Sasa leo Mungu anataka kwenda kutuimarisha. Mungu anaenda kutuimarisha kwenye upendo wa kwanza kwake, kitu ambacho ni mateso ya watu wengi sana, kwa sababu watu wengi sana ni rahisi sana kupambana na uharibifu unaotokana kwa nguvu za giza, lakini hakuna kitu kigumu kama kupambana na kitu ambacho Mungu ndio ameanzisha. Ni ngumu sana, kwa sababu huwezi kukemea na huwezi kumkemea Mungu. Kwa hiyo unakuta moja ya kitu kigumu sana, kesi iliyotokea mbinguni. Ni rahisi sana kushughulika na kesi iliyotoka kwa shetani, kwa sababu unatumia nguvu za mbinguni, unaachilia moto kutoka mbinguni na unaenda unamchoma shetani, unacheka tu. Kama vile unaona Elia alivyokuwa akiongea na ile miungu ya bahari, wale watu wale makuhani wa ile miungu ya bahari, anaambia nyie sikilizeni, mkumbusheni Mungu wenu, yamkini amejisahau, yamkini amesahau kwamba mpo mnamwita, hebu jikateni kateni, hebu tafute. Anawamoko, anawakebei, kwa sababu yeye ana ujasiri, kwa sababu nguvu zinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo yeye anasimama kama mjumbe wa Bwana. Ni rahisi sana kumshughulikia shetani. Kesi inayotoka kwa shetani, ameweka kichomi, unakuja tunasema kwa jina la Yesu pokea uponyaji, kichomi kinaondoka. Lakini kesi iliyotoka kwa Mungu, kesi yake inakuwaga ni ngumu sana. Yaani inahitaji maarifa ya kujua siri za ufalme ili upate kuimaliza kesi yako. Kwa hiyo tunaona moja ya kesi ambayo ni ngumu iliyokuta kanisa la Efeso ni kupoteza upendo wa kwanza. Tutaenda kusoma. Lakini hiyo kesi huwa inatukuta mimi na wewe. Ndio kesi ambayo inaweza kumkuta mchungaji mwenye nguvu za Mungu, askofu au uliokoka mwenye nguvu za Mungu. Moja ya kesi ya karibu ambayo inaweza kukufanya ujikute umeingia kwenye shida ni kesi hii ya upendo wa kwanza. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso. Tutaenda kuliona kanisa la Efeso, lakini tunaenda kusoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ile sura, Ufunuo sura ya pili, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, na yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Hii ni kesi kwa kanisa la Efeso. Yaani limesifiwa, ni moja ya kanisa lilokuwa na nguvu sana, lakini linaambiwa kwamba lina kesi kubwa, tena sio ndogo. Anasema lakini na neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako mahali pale usipotubu. Nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Sasa tunaona maandiko haya ukiendelea kusoma hadi hii kesi ya Waefeso kuisha ule mstari wa 6 na wa 7, wacha nimalizie. Anasema, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Kwa tunaona moja ya kesi kubwa iliyokuwepo kwa kanisa hili la Efeso ni upendo wa kwanza. Ni nini upendo wa kwanza? Mtu anaweza akawa anajiuliza, kwani upendo wa kwanza nini hiyo? Upendo wa kwanza. Mimi Pastor Myamba nilikuwa naomba masaa 4, sasa ninaomba 3. Ninaweza nikawa ni bora ukilinganisha na yule ambaye haombi kabisa. Naweza nikawa ni bora kulinganisha na yule anayeomba saa 1. Lakini yule anayeomba saa 1 akaja akaendelea kuomba saa 1, akaendelea kuomba saa 1, akaongeza na dakika 5, yuko kwenye position nzuri. Mimi niliyekuwa naomba masaa 3, sasa naomba 2. Inawezekana nikajihesabia haki kwamba ninaomba kuliko wengine, lakini kumbe nikawa na kesi ya upendo wa kwanza. Na hii inawakuta hata wanandoa wanaelewa. Yaani unaweza kukuta mtu unamuuliza, hivi huyu mama ana shida gani? Kuna kitu gani anakikosa? Mbona kama analalamika? Yaani tungekuwa, yaani mimi ningeolewa. Yaani huyu mama ameolewa afu analalamika. Unaweza usielewe anacholalamikia. Unaweza usielewe kwamba huyu mama mbona amenuna na wakati ameolewa. Unaweza usielewe. Ukasema mbona ana majumba makubwa, mbona anatembea magari makubwa, mbona muda wote ni kama hana furaha na mume wake. Unaweza usielewe. Kuna kitu huwa kinadaiwa kama Mungu anavyodai upendo wa kwanza. Kwa kama kuna mahali mtu alikuwa anabebwa, anafurahishwa, ananunuliwa si hiki, amezoea. Sasa hivi yuko kweli kwenye nyumba nzuri, kwenye gari nzuri, anakula, anavaa, lakini kuna vitu havioni. Unaweza kukuta vingine vyote visihesabiki. Akaanza kukitafuta kile ambacho kilikuwepo mwanzo na sasa hakipo. Ndicho kinaitwa upendo wa kwanza. Na ndio kesi inao wahusu watu wengi ambao tumeokoka. Ndio kesi yetu ambayo inatuhusu wengi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta Pastor Myamba na nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu mkubwa, akikutamkia vitu vinatokea. Lakini anakaa na kesi na Mungu. Akaambia, sikia, ulikuwa hivi na hivi na hivi mwaka jana, mwaka huu kuna nini? Lazima uelewe ya kwamba upendo wa kwanza ni kile kitu ambacho ulikuwa ukikifanya kwa Mungu na umekiacha. Ulikuwa unatoa sadaka, umeacha. Ulikuwa ni mwaminifu kwenye fungu la 10, umeacha. Ulikuwa ni mtu unaenda kuwatembelea wagonjwa hospitalini na kuwatia moyo na kuwaombea na kuwapelekea chochote ulicho nacho, umeacha. Ulikuwa unafanya vitu fulani, umeacha. Vyote vilivyokuwa unavifanya vya kumpa Bwana jina ama vya kumtukuza Mungu, ukaviacha hivyo vitu, Bwana atavidai. Tena ametupa maelekezo akasema hivi, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka. Asubuhi ya leo ni lazima tukumbuke ni wapi tulipoanguka. Anasema hivi, ukatubu. Jambo la mwanzo tutaenda kulifanya hapa, toba mahali ambapo tulianguka. Ukayafanye matendo ya kwanza. Watu wanadhani ya kwamba kesi kubwa ni kuzini, kuiba, yaani kuna kesi ambayo hujazini, hujaiba, husemi uongo, hufanyi chochote. Yaani watu wakikuangalia wanajua huyu hana kosa na Mungu, lakini kumbe kuna vitu kuna kitu kinaitwa upendo wa kwanza. Ni kitu hatari sana. Biblia inasema hivi, naja anasema hivi, usipofanya hivyo, yani ukanisikiliza ibada hii, hafu kasema wacha nipuuzie. Anasema usipofanya hivyo, naja kwako nami nitaondoa kinara chako. Kinara ni nini kinachotishiwa hapa kuondolewa? Afya njema ni kinara, furaha ni kinara, maisha ya ushindi ni kinara. Kikiondolewa inamaanisha ushindi unaondolewa, afya inaondolewa, uchumi wako unaondolewa. Yaani kuna vitu vinaitwa kinara, vikiondoka hivyo utajikuta ghafla Mahali ambapo ulikuwa una furaha, huna furaha tena. Utajikuta ghafla mahali ulipokuwa una amani, huna amani tena. Ujue kinara kimeondoka. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Mungu sasa, tukamwambie Mungu, katika mwezi huu wa kuimarishwa, tuimarishe katika upendo wa kwanza. Tuimarishe katika upendo wa kwanza. Ibada hizi za video zilikuwepo, lakini sijajua nini kilitokea, tukaacha, tukawa tuna ibada za audio tu, lakini tumerejea kuwa na ibada za video na audio, ikiwa ni kuyarejea matendo ya kwanza. Kuyarejea matendo ya kwanza. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutakuwa tukiyafanya Anza Siku na Bwana, ikiwa pia ni kuyarejea matendo ya kwanza. Kwa hiyo ukiona vitu vipya vimeanza, ibada fulani zimeanza, mambo fulani yanaendelea, ujue tunataka kuyarejea mambo au matendo ya kwanza, ili tuendelee kuimarishwa zaidi katika kona hiyo, tuendelee kutokuwa na kesi yoyote mbele za Bwana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikisema asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umesema nasi kwa habari ya kutengenezwa, kuimarishwa katika upendo wa kwanza. Mungu aliye hai, matendo ya kwanza ambayo tulikuwa tukiyafanya mbele ya uso wako, ambayo Mungu ni mengi, yamkini mifungo yetu, yamkini ibada zetu, yamkini maombi yetu, yamkini kusoma neno, yamkini kujituma katika mambo kadha wa kadha, yalirekodiwa kama upendo wa kwanza. Mungu aliye hai, tunaomba toba mahali ambapo tulipoteza upendo wa kwanza, ukatupe tena neema ya kurejea na kuyafanya matendo ya mwanzo. Mungu aliye hai, tunahitaji vinara viendelee kuwepo kwetu, tunahitaji afya iendelee kuwepo kwetu, tunahitaji amani iendelee kuwepo kwetu, tunahitaji mahusiano yetu katika ndoa zetu, katika uchumba wetu yaendelee kuwa mazuri, tunahitaji uchumi wetu endelee kuwa mzuri. Mahali ambapo tulipoteza upendo wa kwanza, tupe neema e Bwana, ili tusipoteze wala usiondoe kile kinara ulichotupa kama thawabu ya kuyatenda matendo yaliyo mema. Mungu aliye hai, tunaomba nguvu zako ziendelee kusema na maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwezi huu wa 11, endelea kututengeneza, endelea kutufanya kuwa imara, endelea kutuimarisha Roho Bwana katika jina la Yesu. Naita mafuta mabichi ya kuimarishwa, naita mafuta mabichi ya kuinuliwa, tukainuliwa na kuimarishwa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako, asante kwa maana nguvu yako imeondoka na kuwafikia watu wako. Anayenisikia wakati huu, nguvu imeondoka na kumfikia anaponisikia, anaponiangalia, nguvu yako imeondoka na kumfikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema nyingi na rehema, sifa na heshima vyako katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi Mungu ataendelea kukuimarisha na ataendelea kutuimarisha, na tutashika sadaka zetu, lakini nataka mtu mmoja aangalie ni wapi alipopoteza upendo wa kwanza, akayarudie matendo ya kwanza. Wale ambao mlikuwa mtoe fungu la 10, anza kutoa fungu la 10 leo. Wale ambao mlikuwa mtoe sadaka, anza kutoa sadaka leo. Wale ambao mlikuwa hauombi, anza kuomba leo. Wale ambao mlikuwa hamna Bible reading plan, yani hamna mipango ya kusoma Biblia, anza leo. Anza leo, rejea na kuyatenda matendo ya kwanza. Bwana akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen. Amen.